Hii hapa ni moja kati ya picha maarufu sana kwa sasa mtandaoni nchini Afrika Kusini. Ni ya binti mwenye umri wa miaka 3, jina lake anaitwa Lethukukhanya Mjaji, na picha yenyewe inamuonesha akiwa ameshikilia mkate na akiwa na tabasamu fulani hivi ambalo ni la ukweli kabisa, pure smile au wanaweza kusema sunny smile. Sasa hii ni picha ambayo imekuwa viral sana katika mitandao ya kijamii na ilipigwa na mjomba wake anaitwa Lungisa Mjaji mwenye umri wa miaka 26, ambaye ni mpiga picha na ni mwanafunzi vile vile ambaye anasomea chuo kikuu cha teknolojia cha Tshwane. Alipoipiga hii picha, anasema yeye aliipiga kama project yake. Anasema, "This image is part of my project called My Footprint, aiming to capture the beauty of South Africa's rural landscapes." Anaita nyayo zangu. Lengo lake ni kuchukua picha au uzuri wa South Africa vijijini. Kwa hiyo alipoipiga hii picha pamoja na video akachukua, ikaenda viral sana. Kwa nini imeenda viral? Ni kwa sababu huu mkate alioshikilia ni wa brand, kampuni kubwa sana ya utengenezaji mkate inaitwa Albany. Albany ni kampuni namba 1 kwa utengenezaji wa mikate huko nchini Afrika Kusini. Sasa baada ya kuwa amepiga hii picha, watu wakawa wanairetweet kwa sababu wamependa. Wanaitaka sasa kampuni ya Albany imtumie huyu binti kama balozi wake kutangaza hii mikate yake. Na wengine wamefika mbali zaidi mpaka wametengeneza picha ambayo inaonyesha bango ambalo ni tangazo la mikate ya Albany, binti akiwa ameushikilia huu mkate na akitabasamu. Ukiangalia hii picha unaona kabisa kwamba pamoja na kwamba binti anaishi kijijini, lakini she's very happy na umri wake ndo huo miaka 3 peke yake. Sasa ndo hivyo, kampuni yenyewe ya Albany ilipata hiyo video na kuishare katika page yake ya Instagram. Mpaka sasa hivi ina comments 6,500 na imeangaliwa kwa zaidi ya views milioni 1.3. Na wenyewe waliandika tu, "Relive those heartwarming moments of bread runs that turn into unforgettable memories. Press play and watch this beautiful moment captured by Lungisani Mjaji and feel the freshness all over again." Hii feel the freshness ni tagline yao, ni kama kauli mbiu ya kampuni hii ya Albany Bread. Tovuti na blogs mbalimbali za Afrika Kusini zimekuwa zikiandika sana hii story ya huyu binti kwamba sasa ni muda wa Albany kuweza kumchukua huyu mtoto awe balozi na atumike katika kampeni za matangazo yao. Na kuna picha nimeona ni kama vile wawakilishi wa Albany upande huo labda kule wamemtembelea na wamempelekea mikate kuonesha walivyo mkubali huyu binti. Lakini kikubwa zaidi ambacho wanakitaka ni kwamba watu wengi wanatamani kuona kampuni hii inamtumia huyu mtoto kama balozi wake. Na huyu mtoto amekuwa viral kiasi ambacho mpaka wachoraji, painters mbalimbali wamekuwa wakichora picha zake na anazidi kuwa viral zaidi. Kwa hiyo tusubiri kama kweli kampuni hii Albany itaamua kumchukua binti huyu, kumtumia na kumpa mashavu. Manake hiyo ikitokea basi watampa pesa zitamsaidia katika maisha yake. Lakini kiukweli hizo picha zinavutia na zinafaa kweli kweli kutumiwa kama kampeni ya kutangaza mikate hii. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.